Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa mara 28 kwenye soka la Tanzania. Unafahamu kwamba Yanga wanashika nyadhifa hiyo kwa wakati huu baada ya kuweza kumaliza msimu na kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Sasa wanaelekea kuweza kucheza mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo utakaowakutanisha kati ya Simba na Yanga. Utaweza kujua ni nani ambaye anaweza kuibuka kidedea kwenye mchezo huo. Sasa kubwa zaidi, unafahamu kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia si mwingine bali ni bwana Hassan Bumbuli. Unafahamu kwamba bwana Hassan Bumbuli ziliweza kuibuka mara ya kwanza kabisa tetesi kwamba Bumbuli ameweza kutemwa, Bumbuli ameweza kuachwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Itakuwaje sasa, itakuwa vipi sasa? Yanga wameweza kutoa waraka wao unaosemekana hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu, afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga ndugu Hassan Maulidi Bumbuli kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka mitatu. Ndugu Bumbuli amemaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Yanga, hivyo uongozi unamshukuru sana kwa kazi yake nzuri na kumtakia kila laheri na mafanikio katika kazi zake nje ya klabu ya Young African. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa shughuli inakuja sehemu moja, tayari ameshaweza kuweza kuondoka na kuweza kupewa vilago vyake, na mwisho wa siku akatafute maisha yake sehemu nyingine nje ya Young African. Nani anakuja kukaimu nafasi yake? Ndio jambo kubwa ambalo watu wengi wangependa kuweza kulijua, nani anakwenda kushikilia mikoba ya bwana Hassan Bumbuli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu kwamba sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Sasa kuna majina ambayo yameweza kupendekezwa. Moja kati ya majina ambayo yameweza kutuma fomu, unaambia baada ya kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Simon Patrick kutangaza nafasi za ya afisa habari ndani ya klabu ya Yanga iko wazi. Haya ni baadhi ya majina yanayotajwa kuwa wamepeleka maombi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuchukua nafasi ya Hassan Bumbuli kuwa wasemaji wa klabu ya Young African. Miongoni mwao ni mchambuzi wa soka, unazungumzia si mwingine bali anaitwa Ali Kamwe. Nadhani watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia na watu wengi wanamfahamu kutokana na kazi zake. Mtu mwingine unazungumzia Ahmed Abdalla. Huyu ni miongoni mwa watangazaji ambao wanapatikana kwenye kile kipindi cha Sport Arena. Unafahamu huwa anapatikana pale, naye pia ameweza kudaiwa za chini chini, ametuma maombi hayo. Mtu mwingine Ni Juma Hayo, na mwingine ni Priska Kishamba. Huyu ni mwanadada naye ni mtangazaji pale Clouds, kuna kipindi cha michezo pia huwa anapatikana. Kwa hiyo hayo ni takriban ya majina manne ambayo tayari wameshaweza kutuma zile karatasi zenye barua ya kaki kuhusiana na kuweza kupatiwa nafasi hiyo, huku watu wengi wakiweza kumpendekeza Bwana Ali Kamwe. Huko kwenye mitandao ya kijamii jina lake limekuwa likiweza kuzungumzwa sana kuhusiana na kuweza kuchukua nafasi hii. Watu wengi wanasubiri kwa hamu kuweza kusikia afisa habari wa klabu kubwa kabisa barani Afrika atakuwa ni nani kati ya hayo majina ambayo ameweza kupendekezwa, lakini kubwa la mtaani linalozungumzika sana ni kuhusiana na Ali Kamwe. Tusubiri kuweza kusikia nani anakwenda kupewa kijiti cha kuwa afisa habari wa klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe ungependekeza nani aweze kuwa mbadala wa Hassan Bumbuli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African.